Sitauharibu mji ulio na wenye haki.
Sitauharibu mji ulio na wenye
haki. Shairi letu la leo latoka katika kitabu cha Mwanzo 18 kuanzia mstari wa 20 hadi wa 32, na kibwagizo la shairi letu tumelipamba hivi:
Sitauharibu mji ulio na wenye haki.
Mliotoka Sodoma na Gomora mesikia, tashuka nione kama dhambini wamezamia. Mimi Bwana ninasema, ishara imenijia. Sitauharibu mji ulio na wenye haki. Wawili lishika njia Sodoma kuelekea. Abrahamu kasalia, Bwana memsimamia. Yeye kamkaribia, maswali kaulizia. Sitauharibu mji ulio na wenye haki. Tapoteza mwenye haki na mwovu, ee Bwana. Wapo kwa walo wa haki 50 tapatikana. Mji ule utabaki au adhabu taona? Sitauharibu mji ulio na wenye haki. Swali kauliza tena, Bwana pate kusikia. Kipunguka tano Bwana, kwa ham'sini asilia. Mji huo utapona au utaangamia? Sitauharibu mji ulio na wenye haki. Abrahamu litulia, kazidi kuulizani, wenye haki kisalia, wakawa 40. Bwana kamhakikishia, salama tawafanyani. Sitauharibu mji ulio na wenye haki. Je, wakiwa 30 au hata 20 na 10 ukipatani, tatuma moto mjini? Walo wema sitamani, waangamie motoni. Sitauharibu mji ulio na wenye haki.
Sitauharibu mji ulio na wenye
haki.
Na neno litasimama. Amina.